Mpinduko ambao unaendelea kuwepo kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama utaendelea kubakia hivyo hivyo, na migogoro ambayo imekuwa ikiendelea kuwahusisha baina ya makamu mwenyekiti pamoja pia na mwenyekiti wake, ambapo ni Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja pia na Freeman Aikael Mbowe, ambapo tayari wote hatujajua muafaka na swali ambalo ilikuwa likiulizwa sana kwamba ni nani atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu kwa utofauti ambao ulikuwa unaonekana kabisa kwamba kila mtu amekuwa na chaguo lake. Kuna baadhi ya wanachama kwenye chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo wanataka Lissu ndo awe mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, lakini pia na wengine wanataka mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Sasa mpinduko ambao watu wamekuwa wakiweka kama sehemu ya matarajio ni kwamba ipo siku kwa swala hili ambalo limekuwa likizungumzwa kama utani kwamba kwa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Freeman Aikael Mbowe, ipo siku mmojawapo ni lazima tu ataingia katika chama cha CCM. Yani tukubali tukatae, ni swala ambalo lipo na ni ishu ambayo inasubiriwa kama sehemu ya maamuzi, kwa sababu kama kutakuwa na migogoro ambayo sasa hivi inayoikumba Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ikaonekana kabisa kwamba no way out, kama kutakuwa na tofauti kwamba viongozi wote wanataka kuwa katika nyadhifa za juu na huku hakuna anayetaka kujishusha, maanake ni lazima tu utofauti utaendelea kuwepo, na ni lazima kama unavyoona mafahali wawili kuishi kwenye zizi moja, maanake itakuwa ni swala ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ile tafsiri ya kusema kwamba ipo siku ama yale maono ambayo watu wengi na wadau mbalimbali wamekuwa wakiyaweka kwamba ipo siku kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ama mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ni lazima tu ataonja kwenda kwenye chama cha CCM. Huenda ukachukulia kwa utofauti zaidi ama ukaona ni jambo lisilowezekana, lakini siku zote migogoro ndio imekuwa ni sehemu kubwa na chachu kubwa ya watu kufanya mabadiliko katika akili zao. Kwa hiyo aidha mgogoro ambao utakaoonekana kuwa ni mkubwa zaidi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo unaweza ukamfanya Tundu Antipas Mughwai Lissu kufanya maamuzi ya kuondoka na kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kubali ukatae. Na ndio maana pia hata kwa ule utofauti ambao hata aliweza kuzungumzia mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, na bado huku akiwa anahitajika kuweza kufanya press conference na kuweza kuzungumza ni nini ambacho kiliweza kuwasibu na watu hawa wawili ambao hawakuwahi kuingiwa kwenye hofu wala wasiwasi wa kugombana, ambapo ni kati ya yeye pamoja na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hivyo kwenye press conference ambayo itamhitaji aweze kuzungumza nini kilikuwa ni chanzo cha ugomvi kati ya yeye pamoja na Tundu Lissu, ambapo tunajua ni viongozi waliokuwa wanapendana, waliokuwa karibu, waliokuwa wanashirikiana katika mambo tofauti tofauti, lakini imekuwaje tena hiki kipindi ambacho ni kipindi cha muhimu cha maandalizi ya uchaguzi, lakini pia na wao kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanatafuta mtu mmoja wa kuwa mgombea wa rais wa tiketi ya chama cha Chadema. Cha msingi tukutane kwenye comment.